Mwana Tatu Karema, na muda huu basi ni umefika kuzichambua ripoti zetu tulizokuandalia. Ujerumani yaukosoa mpango wa kijeshi wa Israel wa kutaka kuidhibiti Gaza. Uturuki imesema inaunga mkono mchakato unaozihusisha pande zote kwa ajili ya amani ya Ukraine, na tutaziangazia juhudi za wadau wa amani, haki na demokrasia katika mchakato mzima kuelekea kwenye uchaguzi mkuu huko nchini Tanzania. Kumbuka unatupata mubashara kabisa kupitia chaneli yetu ya YouTube na ukurasa wetu wa Facebook, hali kadhalika kupitia redio wa shirika. Kama kawaida, watu na wasaa wa kusoma ujumbe wako. Usisite tuandikie ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook, na tutausoma hewani. Tuanzie huko Mashariki ya Kati ambako mengi yanatokea. Ujerumani yaukemea mpango wa kijeshi wa Israel wa kutaka kuidhibiti Gaza, huku Wapalestina wenye silaha wakiwa wamewashambulia wanajeshi wa Israel. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron azipinga lawama za waziri mkuu wa Israel anayemlaumu kwamba matamko yake yanachochea chuki dhidi ya Wayahudi. Mengi zaidi kuhusu yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati anaarifu Zainab Aziz.
Serikali ya Ujerumani imesema inapinga kuongezeka kwa kampeni ya Israel baada ya waziri wa ulinzi wa nchi hiyo kuidhinisha mpango wa kuuteka mji wa Gaza na kuidhinisha kuwaita takriban askari 60,000 wa akiba kujumuishwa kwenye operesheni hiyo. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ametoa wito wa kusitisha mapigano mara moja huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas baada ya mkutano na mwenzake wa Indonesia Sugiono. Wamesema janga la kibinadamu lililotokana na vita vya Israel na Hamas huko Gaza haliwezi kuvumilika na kwamba suluhisho la kupatikana kwa serikali mbili ndiyo njia pekee ya kuumaliza mzozo. Israel inajiandaa kuzindua operesheni kubwa ya kijeshi kwenye mji wa Gaza katika siku zijazo, hata ingawa wapatanishi wanapambana kuleta suluhu ya amani kati ya Israel na Hamas itakayowezesha kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyodumu kwa muda wa miezi 22 mpaka sasa. Hii leo jeshi la Israel limeripoti juu ya mashambulizi katika sehemu za kijeshi kusini mwa ukanda wa Gaza yaliyofanywa na Wapalestina zaidi ya 15 waliokuwa na silaha. Jeshi limesema lilijibu mashambulizi hayo kwa kusaidiwa na ndege za kivita ambapo washambuliaji 10 waliuawa. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba wanajeshi watatu wamejeruhiwa, mmoja wao vibaya. Kwingineko, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema maoni ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ni mabaya na ya makosa alipokuwa anamjibu kuhusu Israel kuikosoa nia ya Ufaransa ya kuitambua Palestina kama taifa huru. Mvutano kati ya Israel na washirika wake wa jadi umeongezeka hivi karibuni baada ya Macron kutoa ahadi ya kuitambua Palestina mwezi uliopita, hatua iliyofuatwa na nchi za Uingereza, Kanada na Australia, lakini Israel inapinga vikali matamko hayo. Wakati huo huo, Israeli imeidhinisha mradi mkubwa wa ujenzi wa makazi kwenye eneo la Maale Adumim katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ambao jumuiya ya kimataifa imeonya kuwa utatishia mipango ya kuunda taifa huru la Palestina.
Ni hali inayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati kama alivyoripoti Zainab Aziz. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amemweleza kwa njia ya simu mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba Uturuki inaunga mkono mchakato unaohusisha pande zote kwa ajili ya amani nchini Ukraine. Ofisi ya kiongozi huyo wa Uturuki imesema katika taarifa kwamba Erdogan amemwambia Putin Ankara imekuwa ikijitahidi kwa dhati tangu mwanzoni mwa vita hivyo kuhakikisha amani ya haki inapatikana, na kwa muktadha huo basi inaunga mkono juhudi zote zinazolenga kupatikana kwa amani ya kudumu. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Mazungumzo hayo ya simu kati ya Putin na Erdogan yameweka wazi nafasi ya Uturuki kama mpatanishi wa kikanda, hasa ikizingatiwa uhusiano wa karibu wa Ankara na pande zote zinazohusika katika mzozo huo. Erdogan amesisitiza kuwa amani ya kweli haiwezi kupatikana bila ya kufanyika mazungumzo ya wazi na kwa ushirikiano wa kimataifa. Uturuki ambayo ina uhusiano wa karibu na majirani zake wote wawili wa Bahari Nyeusi, Urusi na Ukraine, imeandaa duru tatu za mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev tangu mwezi Mei. Ankara mara kwa mara imesisitiza juu ya kulindwa kwa mipaka ya Ukraine huku ikionekana kuepuka kuunga mkono vikwazo vya mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi. Taarifa hiyo ya Uturuki inajiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi wa Ulaya mjini Washington mapema wiki hii, siku tatu tu baada ya mkutano wa Trump na Putin uliofanyika katika jimbo la Alaska. Mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte pia alizungumza kwa njia ya simu na Erdogan siku ya Jumanne alipokuwa akirudi Ulaya baada ya mkutano huo wa Washington. Wakati mazungumzo ya kimataifa kuhusu dhamana za kiusalama kwa Ukraine yakiendelea, Urusi imetoa onyo kali kwa mataifa magharibi ikisema kuwa juhudi za kulitafutia ufumbuzi swala la usalama nchini Ukraine bila ya ushiriki wa Moscow ni sawa na barabara isiyokuwa na mwisho. Kauli hii imetolewa leo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye amewakosoa vikali viongozi wa Ulaya waliokutana na rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu.
Как я уже сказал, мы готовы к
Hatuwezi kukubaliana na pendekezo la kutatua masuala ya usalama wa pamoja bila ya kuishirikisha Urusi. Hili halitafanikiwa. Tayari tumeweka wazi mara kadhaa kwamba Urusi haizidishi masharti yake, lakini tutalinda maslahi yetu halali kwa uthabiti na ukali, na nina hakika kwamba katika nchi za Magharibi, hasa Marekani, wanaelewa vyema kabisa kuwa wanajadili kwa dhati masuala ya usalama bila Urusi ni ndoto tu, ni barabara isiyokuwa na mwisho.
Мы готовы продолжать.
Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa dhamana za kiusalama zinazojadiliwa kwa Ukraine zinaweza kuchochea mvutano zaidi ikiwa zitapitishwa bila makubaliano ya pande zote husika.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 12 na dakika 13 kwa saa za Afrika Mashariki. Ikiwa unatufuatilia moja kwa moja kupitia redio wa shirika, kumbuka unaweza kutupata mubashara kabisa kupitia chaneli yetu ya YouTube na ukurasa wetu wa Facebook. Wadau wa amani, haki na demokrasia kutoka kona mbalimbali nchini Tanzania wamekutana nchini humo kwa ajili ya kumulika uchaguzi mkuu ujao ambao homa yake imeanza kushika kasi miongoni mwa vyama vya siasa. George Njogopa na mengi zaidi kutoka Dar es Salaam.
Kongamano hilo ambalo pia limehudhuriwa na viongozi wa dini, wanasheria pamoja na wanasiasa linafanyika kama sehemu ya kujenga daraja litakalofanikisha uchaguzi mkuu ambao kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC utafanyika Oktoba 29. Uchaguzi wa mwaka huu unafanyika kwa wakati mmoja kuanzia ngazi ya madiwani, wabunge na rais, na kwamba tayari baadhi ya vyama vya siasa vishaanza kuwasambaza wagombea wake, ilhali chama tawala CCM kimeanza vikao vyake kupitia majina ya wagombea ubunge. Pamoja na kujitokeza hoja mbalimbali ndani ya kongamano hilo lililofanyika kwa mara ya kwanza tangu kupulizwa kipenga cha uchaguzi wenyewe, suala la amani na utulivu wakati wote wa uchaguzi mkuu ni mada iliyopewa nafasi kubwa kwa kila mjumbe aliyopanda jukwani kuzungumza. Vyombo vya maamuzi ikiwemo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa pamoja na Jeshi la Polisi walikumbushwa namna wanavyopasa kutenda haki na kwamba utekelezaji wao majukumu kwa weledi ni sehemu ya karata muhimu kufanikisha uchaguzi huo. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, jumuiya ambayo ndiyo iliyoandaa kongamano hilo, Alhadi Musa Salum, alisema katika nasaha zake kwamba mkutano huu hakulenga kupiga porojo, bali kujadili, kuainisha na kupanga mkakati wa namna wa kuhifadhi amani ya nchi wakati wa kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Mdahalo huu ni kielelezo tosha juu ya kukua kwa demokrasia nchini. Leo tumekaa hapa viongozi wa dini, lakini na vyama vya siasa kuzungumzia amani kuelekea uchaguzi mkuu. Hichi ni kielelezo kwamba nchi yetu imekomaa katika swala zima la demokrasia.
Taasisi za kiserikali na zile zisizo za kiserikali ni sehemu ya washiriki wa kongamano hilo ambalo pia limewakaribisha baadhi ya wajuzi wa dini kutoka nchini Kenya. Sheikh Juma Ngao wa jukwaa la Kemne kutoka nchini Kenya alisema hakuna kitabu cha dini kinachohimiza uchuki wala utengamao, hivyo aliwasihi wananchi wa Tanzania kuendelea kuthamini dhima waliorithishwa ya amani na utulivu.
Amani ipewe kipaumbele, usipande chuki. Kama ni wa Yesu, chukua nira ya Yesu ujifunze kwake. Kama ni Muislamu, salamu ni qaulan min rabbir rahim.
Kwa upande mwingine, ingawa jeshi la polisi limekuwa likinyoshewa kidole na wanasiasa pamoja na waandishi wa habari kwa namna inavyoshughulikia na mikutano ya wanasiasa, jeshi hilo limesisitiza kwamba Kutekeleza majukumu yake kwa weledi na haki. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam aliyezungumza katika kongamano hilo, Kamanda Jumanne Muliro, alionya kwamba uchaguzi usichukuliwe kigezo cha raia kuvunja sheria,
kwamba pamoja na kwamba tumepewa haki mbalimbali, lakini tuziangalie mipaka yake na kuona kwamba uhuru huu ambao upo kisheria na kikatiba kwamba mipaka iko mpaka wapi.
Watanzania wanatarajia kuteremka katika vituo vya kupigia kura Oktoba 29, huku baadhi ya wanasiasa wakiwa wamegawika, wakiwemo wale wanaopinga uchaguzi huo hadi pale kutakapofanyika mageuzi ya uchaguzi, wakati wengine wakisisitiza kujitokeza kwa wingi siku ya kura. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Nam, tuko bado nchini Tanzania ambako sasa ni mwaka mmoja tangu wanaharakati na wanachama wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema, Deusdedit Soka, Jacob Mlai na Frank Mbise watoweke katika mazingira ya kutatanisha mnamo Agosti mwaka 2024. Wanachama, ndugu na wanaharakati wa haki za binadamu katika taifa hilo la Afrika Mashariki wanawakumbuka na kujiuliza wako wapi? Florence Majani ametuandalia ripoti hiyo kuonyesha kile wanachosema kuhusu kutoweka kwa vijana hao.
Deusdedit Soka, kama walivyo vijana wengi nchini Tanzania, yumkini alikuwa na ndoto lukuki za kuyapatia maisha kiuchumi, kisiasa na katika jamii yake. Lakini tangu kutoweka kwake Agosti 18 mwaka jana, ndoto hizo ni kama zimeyeyuka mithili ya barafu kwenye moto. Soka akiwa na umri wa miaka 29 tu alikuwa kiongozi wa kambi ya vijana ya Chadema Bavicha, wilaya ya Temeke, nafasi aliyoisimamia vyema na kuonyesha safari yenye kutia hamasa ya mwanasiasa kijana. Kabla ya kutoweka kwake, Deusdedit alinukuliwa akiyasema maneno haya:
Shida yangu ni ufisadi, shida yangu ni kuona haki haitendeki kwa wananchi wenzangu, hiyo ndio shida. Kwa hiyo hata siku mkiniona masaa mangapi sipo polisi.
Hata hivyo, kutoweka kwake kumeacha fumbo kwa wanafamilia ambao wanajiuliza wakisema hawana nguvu tena ya kumpata Deus kama walivyomwita. DW imezungumza na baba mdogo wa Deusdedit, Didas Soka.
Kwa sisi kama familia tunasikitika sana, tunasikitika, yani tunasikitika mno. Wito wetu kwa serikali, kama kijana yupo tunamuomba, kama hayupo watuletee mwili wake tuweze kumzika, kwa sababu kila kabila lina tabia za kuzika mtu wao. Tunaomba tu kwa hilo, tunaomba waandishi wa habari kama mnaweza kutusaidia tuweze kupata kijana wetu.
Sambamba na Soka, wengine waliotoweka katika kipindi hicho hicho ni Jacob Mlai na Frank Mbise. Pamoja na kina Soka kutoweka Agosti mwaka jana, lakini Mei mwaka huu mwanaharakati na mwanachama wa Chadema Mdude Nyagali naye anadaiwa kutoweka baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake jijini Mbeya. Ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2024 ilikusanya matukio 63 ya watu kupotea ama kutoweka katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga na Arusha. DW imezungumza na viongozi wa Chadema ambao wanasisitiza haki na nia ya dhati ya vyombo vya usalama kuhakikisha wanachama wao wanapatikana wakiwa hai. Makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amesema
sio Soka, ni mamia kwa mamia ya watu. Juzi hapa ametekwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Mwanza. Hawa wote familia zao zimebaki zinalia, hazijui hatima yako. Nini Chadema tunafanya? Kazi yetu ni kupiga kelele na hatutawasahau. Ndio maana
mnamo Juni 12 mwaka huu akilivunja bunge la 12, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa amri kwa vyombo vya usalama kufuatilia na kudhibiti matukio ya watu kutekwa ama kutoweka nchini mwake. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Tukamilishe uchambuzi wa ripoti zetu kwa kuelekea huko nchini Rwanda. Kuna wakati mtu anaugua magonjwa sugu na ambayo yanamlazimisha kulazwa hospitalini kwa muda mrefu ili kupata matibabu, lakini unakuta tatizo hilo likimtokea mtu ambaye hana uwezo wowote, hata kupata chakula inakuwa ni shida kubwa. Nchini Rwanda, kampuni ya Solid Africa imeamua kuingilia kati na kuhakikisha inawapa chakula bila malipo yoyote wagonjwa wote wasio na uwezo wa kupata mlo wanapokuwa hospitalini. Taarifa kamili na Silvanus Karemera kutoka Kigali.
Rwanda kama nchi ambayo kwa miaka 30 iliyopita imekumbwa na mauaji ya kimbari na kuwaacha raia wengi wa nchi hiyo bila misaada ya maisha, hadi sasa inakabiliwa na idadi kubwa ya watu wasio na uwezo wa kumudu maisha, hasa inapokuja swala la chakula wanapougua na kwenda kupata matibabu hospitali. Wengi wanaugua magonjwa sugu ambayo yanawafanya kukaa hospitali bila msaada wa chakula. Hali hii ilikuwa ikiwaathiri wengi, hasa ikizingatiwa kuwa mgonjwa kwa kawaida huhitaji aina mahususi ya chakula kumsaidia kupata nguvu.
Hata hivyo, kampuni ya Solid Africa ambayo hufanya kazi kama wasamaria wema imeleta mapinduzi kuhusu swala hili kwa kujitolea kuwapikia na kuwapatia chakula wagonjwa wakiwa hospitalini bila malipo. Mukamazimaka Donat na Emmanuel Robert ni wauguzi katika hospitali kuu ya Kigali.
Mbere funguro ataraza hano
Kabla ya kuanza mpango huu wa kupelekea wagonjwa chakula mahospitalini, niliwahi kumuuguza mwanangu hapa. Haikuwa rahisi kwetu sisi tuliotoka mikoani kupata msaada wa chakula hapa Kigali, lakini sasa kila mtu asiye na uwezo anakuja akiwa na amani moyoni, akijua fika kwamba tatizo la chakula haliko tena.
Afite ikibazo cy'uko azarya.
Ni amahirwe.
Hii ni bahati kubwa sana. Hapa tunapata chakula bila gharama. Kwa mfano, hii leo asubuhi tumepewa uji wa kutosha, mchana tulipewa pia chakula cha kutosha, na jioni tutapata mlo mwingine.
Ahangaha ibiryo birahagije pe.
Kampuni ya Solid Africa kwa sasa imepanua huduma zake hadi katika hospitali kubwa nchini Rwanda, na katika hospitali kuu ya Kigali wamejenga jiko kubwa ambalo sasa chakula chao wanaandalia hapo. Kamaliza Isabel, mwanzilishi wa kampuni hiyo, anasema
Tumeifanya kazi hii kwa muda mrefu na tulikuwa na jiko tunakuandalia chakula chetu nje kabisa ya Kigali, lakini sasa tumeanza kujenga majiko makubwa katika hospitali kubwa kama hii ya Kigali. Sisi lengo letu ni kuwasaidia wagonjwa wasio na msaada wa chakula, maana chakula kwa wagonjwa ni sehemu ya matibabu. Kwa hiyo basi kuandalia chakula karibu na mgonjwa si tu kunamsaidia mgonjwa, lakini pia anapata chakula chenye ubora.
Wizara ya Afya ya Rwanda inasema inautambua mchango wa kampuni ya Solid Africa kwa uhai wa wananchi na iko tayari siku zote kusaidia kampuni hii kutoa huduma zaidi kwa wagonjwa wengine wenye mahitaji ya namna hii. Iyakaremye Zakari, mfanyakazi wa wizara hiyo, amesema
Tunasaidiana nao kwa sababu wanatoa msaada. Zamani hata wagonjwa walipokea chakula ambacho ukitazama kinakuwa hakina ubora, wakati hata matunzo ya chakula chenyewe si mazuri, lakini hawa wanapika chakula hapa hapa hospitali, swala ambalo ni salama kwa afya ya wagonjwa na pia ni swala ambalo linatufanya sisi kama wizara kushirikiana nao.
Katika hospitali kuu ya Kigali kwa mfano, kuna hadi wagonjwa 8,000 wanaopata msaada wa chakula kila siku kutokana na mchango wa kampuni ya Solid Africa. Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Ni muda wa kuiangalia yanayovuma katika mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa mchana. Jioni hii pia tunaye Najat Omar. Najat, karibu.
Asante sana Grace. Na tuanze tu basi na taarifa kutoka huko nchini Ethiopia ambako wizara ya elimu imetoa mwongozo na kupiga marufuku utoaji wa shahada ya heshima yaani PhD kwa viongozi wa serikali pamoja na wanasiasa. PhD hawapewi watu wanasiasa, serikali haitaki huko Ethiopia.
Kulikoni?
Agizo hilo limetiwa saini na waziri wa elimu Profesa Nahau Nenga na limeelekezwa kwa vyuo vikuu vyote katika nchi hiyo ya Ethiopia pamoja na elimu za juu. Mwongozo huo umeweka masharti mapya ukiwataka wanaotunukiwa wawe ni wale waliotoa mchango mkubwa zaidi wa kitaaluma katika kazi zao kwenye jamii, Hapana.
lakini sio wanasiasa.
Viongozi walioko makazini na wafanyakazi wa vyuo vikuu na wajumbe wa seneti hawataruhusiwa kupewa shahada ya heshima ikiwa bado wapo kazini.
Maoni yatakuwa mengi.
Maoni ni mengi. Maoni ni mengi sana. Lakini naomba nisome machache. Naitwa Anko Mswahili anasema hii sheria ni vizuri sana ikaja Malawi, itatusaidia maana kila siku zinatolewa hizi PhD. Tupo Bongo anasema hii ipelekwe na kule Venezuela, maana yake kutwa kucha kupeana PhD ya heshima. Mtu anaweza kuwa hana akili, anapewa PhD, mwishowe anaishia kutuchamba tu sisi wananchi.
Zinatolewa kama njugu.
Basi.